Wanafunzi wa kidato cha pili, tuweze kujifunza sarufi ya kidato cha pili. Leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kupambanua sentensi ambatano. Lakini kabla ya kujifunza jinsi ya kupambanua sentensi ambatano, kwanza ni tufahamu kwamba sentensi ambatano ni aina gani ya sentensi. Sentensi ambatano ni aina ya sentensi ambayo kwanza ni sentensi mbili sahihi ambazo zinaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa hivyo sentensi ambatano ni sentensi ambazo zinaunganishwa, sentensi mbili sahihi ambazo zinaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Naweza kutoa mfano hapa. Kwa mfano, mwalimu anaandika na mwanafunzi ambayo ni kiunganishi anasoma. Mwalimu anaandika na mwalimu anaandika na mwanafunzi anasoma. Kwa hivyo katika hii sentensi yetu hapa nakuta ya kwamba sentensi ya kwanza ni mwalimu anaandika, sentensi ya pili mwanafunzi anasoma. Sentensi hizi mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi na. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri wa sentensi ambatano. Tunaweza tukawa na mifano mingine. Kwa mfano, mwalimu anafunza. Mfano mwingine, mwalimu anaandika lakini mwanafunzi haandiki. Kwa hivyo huo ni mfano mwingine. Baba analima shambani ilhali mama anapika chakula. Kwa hivyo hizo ni sentensi mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi ilhali. Kwa hivyo twende moja kwa moja kwa jinsi ya kupambanua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Kwanza tunafaa kutambua kwamba sentensi yoyote ile pale mwanzoni tunakumbuka miundo ya sentensi. Kwa hivyo sentensi kimsingi inafaa iwe na kundi nomino na kikundi tenzi. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba jambo la kwanza ni kujua kwanza sentensi ya kwanza ni gani na sentensi ya pili ni gani. Katika sentensi ambayo tunayo hapa, mwalimu anaandika, hii ndio sehemu ya sentensi ya kwanza, na mwanafunzi anasoma. Hapa ndipo tunapokuwa na sentensi ya pili. Kwa hivyo katika sentensi hizi tutajaribu kuchanganua kila sentensi kwa miundo ya sentensi, kujua kwamba ina kundi nomino na kundi tenzi, alafu ndio tuweze kuchanganua sentensi yenyewe kwa kutumia mstari. Katika sentensi ya kwanza, mwalimu anaandika. Mwalimu ni nomino, anaandika ni kitenzi. Tulisema hapo mbeleni katika somo lililopita kwamba kundi nomino ni sehemu ya sentensi ambayo ina nomino na kundi tenzi ni sehemu ya sentensi ambayo ina kitenzi. Kwa hivyo katika hii sentensi ya kwanza mwalimu anaandika, kitenzi chetu ni anaandika. Kwa hivyo kutokea hapa upande huu neno anaandika inakuwa ni sehemu ya kikundi tenzi na neno mwalimu inakuwa ni kikundi nomino katika sentensi ya kwanza, na ni kiunganishi ambacho kinaunganisha sentensi hizi zote mbili. Tuangalie sentensi ya pili. Sentensi ya pili, mwanafunzi anasoma. Mwanafunzi ni nomino, anasoma ni kitenzi. Kwa hivyo kutoka hapa anasoma inakuwa ni kikundi tenzi na mwanafunzi ni kikundi nomino. Kwa hivyo kutokana na hapo sasa tuko tayari kupambanua sentensi yenyewe. Kwa hivyo sentensi itapambanuliwa hivi kwamba tunasema kwamba hii sentensi ni sentensi ya kwanza pamoja na kiunganishi alafu na sentensi ya pili. Alafu tunaanza kwa sentensi ya kwanza. Hii sentensi ya kwanza, mwalimu anaandika. Katika sentensi ya kwanza tunasema ya kwamba tuna kundi nomino pamoja na kikundi tenzi. Alafu tunaenda kwa kikundi nomino. Neno gani ambalo ni kikundi nomino hapa mwanafunzi? Kundi nomino tuna nomino ambayo ni mwalimu. Kwa hivyo katika kundi nomino tuna nomino, na hii nomino ni jina mwalimu. Mwalimu.
Kwa hivyo kufikia hapo tumeshapambanua sentensi ya kwanza kundi nomino. Twende kwa sentensi ya kwanza kikundi tenzi. Nasema kwamba katika upande wa kikundi tenzi tuna aina gani ya neno? Tuna kitenzi, nacho kitenzi chenyewe ni anaandika. Anaandika. Tukifika hapo sasa tumeshamaliza kupambanua sentensi ya kwanza. Alafu tumefika hapo sasa tunaenda kwa tuna kiunganishi ambacho ni na, kiunganishi ambacho ni na. Alafu sasa tunaenda kwa sentensi ya pili, ambao sentensi ya pili ni neno, sentensi yenyewe ni mwanafunzi anasoma, na tumeorodhesha kwamba tuna kundi nomino ambao ni mwanafunzi na kundi tenzi tuna kitenzi kimoja ambacho ni anasoma. Kwa vile vile tutaipambanua vile tumepambanua sentensi ya kwanza. Sema kwamba sentensi ya pili tuna kundi nomino pamoja na kikundi tenzi. Kundi nomino ni aina gani ya neno? Katika kundi nomino tuna nomino, na hii nomino ni mwanafunzi. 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 Alafu sehemu ya pili ni kikundi tenzi. Katika kikundi tenzi tuna kitenzi, na kitenzi chenyewe ni kwamba anasoma. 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 Kwa hivyo tumefika mwisho wa kupambanua sentensi yenyewe. Kwa hivyo tunakuwa na sentensi ambayo ni sentensi ya kwanza pamoja na kiunganishi na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza, samahani, sentensi ya kwanza ina kundi nomino na kundi tenzi. Nomino, kundi nomino tuna nomino na nomino yenyewe ni mwalimu. Katika kundi tenzi, katika sehemu sentensi ya kwanza tuna kitenzi ambacho ni anaandika. Alafu tukaandika kiunganishi ambacho ni na. Sentensi ya pili tuna kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ni nomino na kundi tenzi, na nomino yenyewe ni mwanafunzi. Alafu katika kundi tenzi ya sentensi ya pili tuna kitenzi na kitenzi chenyewe ni neno anasoma. Ningependa kuacha na swali uweze kupambanua, alafu utoe majibu kwa comment section ya YouTube account yangu. Sentensi yenyewe ni hii: Baba analima ilhali mama anapika. Baba analima ilhali mama anapika. Shukran za dhati. Jina ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie. Usiondoke bila kusubscribe kwa channel yangu.